Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Washukuru kwa kuitikia wito wetu ndani ya muda mfupi sana. Chama kinaendelea na kikao chake cha kamati ya uongozi ya taifa ya chama ambacho kimeanza toka saa 8, na tumeona kwamba tusiwaweke sana, tuwaeleze yale ambayo tumekubaliana, halafu baada ya hapo tutaendelea na kikao chetu kwa ajili ya maazimio mengine kuhusiana na hali halisi ya nchi ambayo tunayo hivi sasa. Kama mnafahamu, tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu kulipaswa kuwe na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wananchi kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji pamoja na serikali za vijiji kwa maana ya halmashauri za vijiji, wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wa kamati za mitaa. Na mchakato wa uchukuaji wa fomu na kadhalika umefanyika. Lakini pili, nadhani mnakumbuka namna ambavyo chama chetu kilivyoshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba watu wengi wanajiandikisha na kushiriki katika uchaguzi ule. Na licha ya miaka 4 ya changamoto na licha ya wananchi wengi kutuonya mapema kabisa kwamba uchaguzi ambao utakuja kufanyika hautakuwa wa haki na utakuwa na changamoto, lakini bado chama kiliamua kwa dhati kabisa kushiriki katika uchaguzi ule, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila raia wa Tanzania ana haki ya kuchagua na ya kuchaguliwa, na hatukutaka kuwanyima haki hiyo wananchi. Sasa jumla ya wanachama 173,000 wa ACT Wazalendo walijitokeza kwenda kuchukua fomu na kuzirejesha kwa ajili ya kugombea katika uchaguzi ambao una zaidi ya vitongoji 64,000, una zaidi ya vijiji 12,000, una zaidi ya mitaa 4,200 hivi. Lakini katika watu wetu wote hao 173,000, nataja round figures, namba halisi mtazipata kwenye taarifa rasmi ambayo mtatumiwa mara baada ya hapa au mtagaiwa mara baada ya hapa. Katika nafasi zote hizo 173,000 ambazo watu wetu waligombea kwenye wenyekiti na ujumbe kwenye serikali zao za mitaa au za vijiji, watu takriban 166,000 wameondolewa katika orodha ile ya wagombea. Kwa hiyo chama chetu katika idadi ya watu ambao wamebakia kama wagombea ni 4% tu ndio ambao wamebakizwa mpaka hivi sasa tunapozungumza, 4% tu. Maeneo mbalimbali ya nchi watu ambao walijitokeza kugombea kwenye nafasi mbalimbali wameinguliwa. Kule Tunduru katika jumla ya vijiji zaidi ya 70, wagombea wetu waliobakizwa ni wa vijiji viwili tu. Tandahimba ambapo mpaka jana kulikuwa na zaidi ya wagombea 73 wa vijiji, wenye viti wa vijiji, mpaka saa 6 leo walikuwa wamebakizwa wagombea watano tu ambao wamebakia kugombea. Halmashauri ya mji mdogo wa Kilwa Kivinje wagombea wetu wote wameinguliwa. Hapa Dar es Salaam tunavyoongea na nyinyi, katika majimbo kama Ubungo, Kibamba, Kigamboni, wagombea wetu wote wote kabisa wameondolewa, sifuri. Katika maeneo ambayo tumeweka wagombea wote wameondolewa. Jimbo la Ilala, katika jumla ya mitaa yote ya Ilala tulibakiziwa wagombea kwenye mitaa miwili tu.
Na sababu ambazo zinatolewa kwa ajili ya wagombea wetu kung'olewa ni sababu ambazo hazina uzito hata kidogo. Manispaa ya Tanga yenye zaidi ya mitaa zaidi ya 100 na tumebakiziwa asilimia 18 tu ya wagombea katika mitaa ya Tanga. Actually mkoa mzima wa Tanga tumebakiziwa asilimia 18 tu ya wagombea. Katika jimbo ambalo mimi ninatoka, jimbo la Kigoma mjini, ambalo tuna wagombea, tuna mitaa 68 na tuliweka wagombea mitaa yote 68. Jana mpaka jana tulikuwa wagombea ambao wamebakizwa ni wagombea 57 kati ya 68. Leo mchana huu kwa amri ya mkuu wa wilaya ya Kigoma kwa wasimamizi wa uchaguzi tumebakiziwa wagombea 7 tu. Wilaya ya Kasulu, Kasulu mjini, jimbo la Kasulu mjini lenye jumla ya wagombea 108 ambao tulikuwa tumeweka wagombea jimbo zima, tumebakiziwa wagombea 5 tu. Wilaya ya jimbo la Kasulu vijijini lenye jumla ya vijiji 61 tumebakiziwa vijiji viwili tu. Na hali ni hiyo hiyo katika majimbo mengine yote ya mkoa wa Kigoma ikiwemo Buyungu, Muhambwe, Kigoma Kusini. Angalau jimbo la Kigoma Kaskazini ndio wagombea kidogo wameachiwa wengi kwa ajili ya kugombea. Na kama nilivyoeleza hapo mwanzo, sababu zote ambazo zimetolewa kwa ajili ya kuondoa wagombea wa chama cha ACT Wazalendo ni sababu ambazo hazina mashiko hata kidogo. Jana mlielezwa hapa na katibu mkuu wa chama sababu za kitoto kabisa. Mfano sijui chama hakina usajili, lakini ukitazama hata fomu za wagombea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, kitu ambacho leo kinaambiwa kwamba hakuna kwenye daftari la msajili, ndicho ambacho Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitumia kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye wagombea. Ukitazama wagombea wale, picha za wagombea, hukuti wameandika Alliance for Change and Transparency, unakuta wameandika ACT Wazalendo. Lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo watendaji walifanya mambo ya kihuni tu. Kwa mfano kwenye mtaa wa Feri Kigamboni, mgombea wetu kuna mgombea aliyepandikizwa ambaye hatujui ametokea wapi, akaenda akachukua fomu kwa niaba ya ACT Wazalendo. Halafu katika tarehe ya kadi ya fomu, kadi ya chama, ameandika kwamba yeye amepata kadi ya chama tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2000. ACT imesajiliwa mwaka 2014, lakini alikuwa na kadi ya ACT miaka 14 kabla ya usajili wa chama. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kumekuwa na sababu za kihuni, sababu ambazo hazina mashiko, ambazo zimepelekea wagombea wetu wengi sana kuenguliwa katika huo uchaguzi. Na kama nilivyoeleza, kati ya wagombea 173,000 na mamia kidogo ni wagombea 100,000 wagombea 4% tu, sababu wagombea 166,000 wameondolewa katika kinyang'anyiro. Sasa katika mazingira kama haya, maana yake ni kwamba watawala hawataki kushindana. Licha ya kwamba watawala wametumia miaka 4 kukandamiza shughuli za kisiasa za vyama, wamekuwa wakifanya siasa peke yao. Haturuhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, hata mikutano ya ndani hairuhusiwi. Viongozi wa upinzani wanapoteza muda wao mwingi mahakamani, hawana muda wa kufanya shughuli za kisiasa katika nchi. Tumekuwa tukiambiwa kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikifanya vizuri, ikileta maendeleo. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake ni watu ambao wanapendwa sana. Sasa unajiuliza ni kwa nini watu ambao wanapendwa sana? Ni kwa nini watu ambao wanaungwa mkono sana? Ni kwa nini watu ambao wameleta maendeleo mengi katika nchi kuliko mtu mwingine yeyote, hata baba wa taifa haoni ndani? Ni kwa nini watu hawa wakimbia uchaguzi? Kwa nini waweke mpira kwa pani? Na wananchi na vyombo vya habari mnakuwa mnaripoti kwamba wapinzani wamesusia uchaguzi. Sasa mfano mazingira kama yetu ambapo tuna Asilimia 4 tu ya wagombea ambao ndio wamebakizwa, asilimia 96 wameondolewa. Yani maana yake nini? Maana yake ni kwamba watawala ndio ambao wametususa sisi, wametuondoa kwenye uchaguzi ili wabakie wenyewe, wajitangaze kwamba wamepita bila kupingwa, waweze kwenda kwenye uchaguzi ambao hautakuwa na ushindani. Sasa katika mazingira kama haya, chama kimeamua, kamati ya uongozi ya chama ambayo imekutana leo mchana imeamua kwamba moja, wagombea hao asilimia 4 waliobakia katika mitaa, vijiji na vitongoji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.